Katika taarifa nyingine, mapuuza ya watu wengi kwenda kupimwa mapema kwa ugonjwa wa saratani imetajwa kuwa mojawapo ya sababu kubwa ya kuongezeka kwa vifo vinavyotokana na ugonjwa huo hatari. Wakati wa hafla ya kuadhimisha siku ya saratani duniani, wataalamu wa maswala ya afya nchini wametoa wito kwa Wakenya kujizoesha kujitokeza ili kupimwa mapema ili kuzuia vifo vinavyosababishwa na ugonjwa wa saratani nchini. Takwimu kutoka taasisi ya kitaifa ya kushughulikia ugonjwa wa saratani nchini zinaonyesha kuwa asilimia 70 ya wagonjwa wa saratani nchini hupoteza maisha huku asilimia 30 wakinusurika, hali ambayo wataalamu wa afya wanasema inapaswa kubatilishwa.
Katika jiji kuu la Kenya, Wakenya walijitokeza kwa wingi kuhudhuria hafla ya kuadhimisha siku ya saratani duniani. Wataalamu wa afya wakifafanua zaidi kuhusu ugonjwa wa saratani na chanjo zilizoko.
One of the main challenges facing us in this fight against cancer is the low uptake of screening and early detection services for the most of cancers. Less than 15% of the women in the reproductive age group have ever gone for cervical cancer screening, while only 10% of our women have ever gone through clinical breast examination from a healthcare provider. We must put greater effort towards screening and early detection to reverse this unfortunate situation.
Barriers and inequalities that exist include misinformation, stigma, inadequate infrastructure, untrained personnel, and lack of equipment. These have led to unfortunate situation we find ourselves in, whereby most cancer patients, even where they are within the healthcare system, are diagnosed at late stages, resulting in poor treatment outcomes and lower survival rates.
Hali ilikuwa sawia na hiyo katika kaunti ya Meru, huku wanawake walio kati ya umri wa miaka 25 na miaka 65 wakishauriwa kujitokeza kupimwa ili kubaini iwapo wana saratani ya kifuko cha uzazi.
Wote wajitokeze hii wiki yote kuanzia hata leo ama hata kesho, hii mwezi yote watu wajitokeze waende wapimwe. Na ile kitu tunajua kama watu wenye wataalamu wa ugonjwa wa kansa katika Meru Hospice na ile masomo tumepitia, kansa ikijulikana mapema huwa inapona.
Baada ya kuwasikiliza wauguzi, safari yetu inatuelekeza nyumbani kwa Gladys Kairigo. Gladys anaugua saratani ya mlango wa uzazi na amekuwa akihudumiwa katika hospitali ya Meru Hospice. Huku mzigo wa kutibu saratani ukizidi kuongezeka kila kuchao, Gladys anaitaka serikali kusaidia kukabiliana na hali hiyo.
Mimi inaenda Subaisi, mimi inapona. Osibaisi unaenda wasibaisi unapona.
Kwa mujibu wa takwimu kutoka hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, asilimia 15 ya wagonjwa wa saratani wanatoka katika kaunti ya Meru, swala ambalo linaibua wasiwasi, huku kukiwa na mito ya kutaka matibabu ya saratani kuwa ya gharama nafuu. Mary Wathanu ambaye alinusurika saratani ya damu anasema kwamba ugonjwa wa saratani sio laana.
Matibabu si eti ni rahisi, ni expensive, na ningetaka kuencourage familia ambao wameambiwa mgonjwa wao ako na saratani anaweza tibiwa na wanaweza tembea safari salama, kwa sababu wakati mgonjwa ameambiwa ako na kansa haijalishi ako which stage, kwa sababu hata akuwe stage 1 ama stage 4 lazima huyu patient atataka kushughulikiwa vizuri.
Kuna mwisho kansa ina siku hizi kansa iko na tiba, unaona. Kwa hivyo ukiwa na kansa usione kama umefika mwisho wa maisha. Jaribu kutembelea hospice na utapata matibabu mzuri pale hospice. Na ukiwa na mgonjwa pale nyumbani usinyamaze, usinyamazie mgonjwa wako, manake unaweza kuwa unanyamazia mgonjwa, sasa maisha yake ikue.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ambaye alikuwa akiongea katika kituo cha kanda cha kutibu ugonjwa wa saratani katika hospitali ya Garissa Referral alisema kwamba eneo hilo huathiriwa zaidi na saratani ya shingo na kichwa, huku akitoa wito kwa Wakenya kujitokeza mapema kupimwa.
Here in Garissa, we mostly see cancers of the head and neck And I am concerned that they presenting very late to our facilities. I know that we can change this experience.
Mtindo wa maisha unasemekana pia kuchangia kwa kuongeza visa vya saratani humu nchini, huku Wakenya wakishauriwa kujiepusha kuwa na wapenzi wengi ili kudhibiti kusambaa kwa virusi vya HPV. Aidha, Wakenya wametakiwa kula lishe bora na kula vyakula vya kiasili kama vile mihogo ambayo ina madini mengi. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.